Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanae kipenzi ambaye ni Princess Tiffah. Moja ya maswali ambayo yamekuwa too much sana kwenye kurasa mbalimbali ni wanahoji kwa nini Diamond Platnumz ameshindwa kumposti mwanae kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kumbukwe siku ya jana Princess Tiffah ilikuwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa, alikuwa anatimiza miaka 8 na jana amefanya party ambayo iliandaliwa na mama yake mzazi, na kuna video ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukifuatilia maoni ya kwenye video hiyo ambayo imepostiwa na familia yake, ni kwamba watu wanahoji kwa nini Diamond Platnumz hajamposti, hajasema kitu chochote kuhusiana na birthday ya mwanae kipenzi. Kama maoni ya huyu hapa mdau akaja akasema kwamba hivi mnajua sio kawaida Diamond Platnumz kutokumposti mwanae mpaka muda huu. Mwaka jana video call kibao, yani mwaka jana alivyokuwa anatimiza miaka 7 baba yake alimpigia video call kibao, alimfanyia bonge ya party, wakienda mpaka kina Barnaba na watu wengine wengi, na ulienda msafara mkubwa sana kwenye birthday yake. Lakini mwaka huu Diamond hata kumposti tu imeshindikana. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali, wanazungumzia nini kuhusiana na video hii, wanazungumzia nini kuhusiana na Diamond Platnumz kushindwa kumposti mwanae kipenzi ambaye ni Princess Tiffah. Video yenyewe ni hii hapa. Huyu hapa yeye akaja kaandika maoni yake akisema kwamba inawezekana simu amechukua Zuchu leo, inawezekana, uwezekano mkubwa sana simu ya Diamond Platnumz anayo Zuchu, ndio maana unaona kama vile hajamposti, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kasusa kisa hawakumposti Father's Day, akaweka emoji za kucheka. Diamond ana visa mpaka kwa watoto, anadhani anamkomoa Zari, kumbe anajikomoa mwenyewe. Jinsi gani baba asiyejielewa, jinsi asivyojielewa. Alifikia hatua mpaka kufuta mpaka picha za watoto wake, weka emoji za makasiriko. Akasema kwamba na mwaka huu birthday ya mtoto wa mtoto ataanza kuwaposti wale wengine aliowasusa, akaweka emoji za kucheka. Na unaambiwa mwaka huu watapostiwa kina Dylan na watu wengine, sio watoto wa Zari the Boss Lady. Sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz asimposti mtoto wake Tiffah ni pale tu ambapo Tiffah hakumposti au mama yake kipenzi ambaye ni Zari hakumposti Father's Day. Lakini huyu hapa akasema huyu ndo Babylon. Sasa wale wenzangu na mimi achaneni na mambo ya Babylon, nyinyi mashangazi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kawaida tu akicomplicate akiwa hawako sawa na watoto pia wanasuswa. Unaambiwa akiwa hayuko sawa na Zarina au Zari the Boss Lady na watoto wanasuswa. Ndio maana unaona hajamposti mtoto wake huyo kipenzi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond mwenyewe huwa na msimu. Msimu huu ni wa Dylan. Unaambiwa msimu huu atapostiwa Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa mwana wa Mobetto, ndo msimu wake huu wa kupostiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pamoja na kwamba hajapostiwa lakini bado ni baba tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila bibi kaposti, kwani kuna shida, na pia anaziona picha za mwanae, wewe unataka ujue nini, kuna kisa gani cha nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapigwa kibomu kirefu leo na hamuoni mtoto baby anajua kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba ananongwa sijaona mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ataposti usiku bana, Lakini huyu akaja akasema kwamba nikajua na mimi tu kumbe ni pote hajaposti kabisa, nikajua labda mimi nimelimwa mdoko jamani. Lakini timu imepoa leo, akaweka emoji za kucheka eti Diamond hajaposti sababu ya mwana kwenye birthday ya mwanae. Haya yako Tiffah, happy birthday kwa niaba ya baba yako mzazi. Huyu anampa birthday kwa niaba ya baba yake mzazi. Lakini huyu akaja akasema kwamba nagoja picha Dylan, hizi birthday zimekaribiana, sijui kwa nini namuumiza mtoto wa watu roho. Birthday ya Tiffah na Dylan zimekaribiana, anasubiria kumposti Dylan ili awaumize upande wa pili. Huyu mtoto anafanana na mama yake sana tu, hajamtendea haki kabisa kutokumposti. Naambiwa huyu mtoto anafanana kinomanoma na mama yake, hajamtendea haki kutokumposti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani si wameshafika 1000 na chawa zake. Baada ya Baba Levo kuonekana akiwa Sauzi na kidai ya kwamba ataenda kula ugali nini pale kwa Zari the Boss kwenye nyumba za Diamond, watu wamefikiria labda Mwamba yupo Sauzi. Hapana, Mwamba yupo na leo hii amezindua Wasafi Festival ambayo itaanzia kwao Harmonize, kwao Konde Boy tarehe 2 ya mwezi wa 9 nafikiri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda sio wake jamani, kwa nini mnamlazimisha? Huenda sio mwanae. Hebu andika maoni yako hapo chini, kwa nini baba hajamposti? Wewe utajisikiaje ambapo babako hata kuposti? Na baba ana uwezo, sio kwamba eti ni baba zetu ambao bando lenyewe ni la kulenga na manati. Baba zetu wengine hawajui hata kutumia hii mitandao ya kijamii. Kama babako hajui, hawezi kuchukulia nongo, lakini baba kama Diamond Platnumz, sifikirie kama itakuwa ni swala la kawaida hili. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.